Sitofahamu kidogo katika maeneo ya Ngazija, mtaa wa Makunganya na Bridge. Stori imeanzia mjini Unguja mpaka Dar es Salaam Kisutu. Kulitokea nini? Mimi na wewe hatujui, lakini ni tukio ambalo linasemekana ni wawili wanaokuwa ni wazazi waliozaa pamoja, na ikisemekana mwanaume anamkimbia mwanamke. Kulitokea nini na kulitokea nini kutoka Unguja mpaka Dar es Salaam? Mimi na wewe hatujui, tuungane kufuatilia tukio hili zima. Asante. Kuna ripoti kutoka Ngazija, kuna mama
Usiniangalizie, angalia huko. Nenda pale.
Hatari sana. Haya mambo ya ndoa yanahitaji makini sana. Mtoto ana umri wa miaka. Aliyemwokota mtoto nani?
Jamaa wa kwake, yaani hapo ni mke na mume. Jamaa anataka kutelekeza familia.
Anakimbia nani?
Eh?
Anakimbia ni mume.
Mume.
Mmeuliza kwa nini anakimbia? Hapa ni mzozo kiasi kwa sababu ya mambo ambayo yanahitaji usimamizi wa sheria na haki za binadamu. Kwa hivyo tunaripoti hapa mtaa Bridge na Makunganya, kumetokea tukio ambalo mama akamtupa mwanawe mwenye umri unaosadikika miezi 3 mpaka 4 baada ya kuhitilafiana na mumewe, na mumewe alikuwa anadaiwa kwamba anakimbia familia, ndipo mke akaamua kumtupa mtoto na kumkimbilia mumewe anakoelekea. Hatukujua zaidi nini kiliwasibu mpaka kufikia hapa, lakini tumelidaka tukio tu juu juu, ikiwa limezua tafrani katika mtaa wa Makunganya na Bridge hapa Posta Kisutu.
Sasa mbele pale palikuwa askari. Jamaa kuona kama pale kuna askari, na yule jamaa anavyomgezia hizi hivi kana kama itakuwa sawa, kama kurudi. Sasa kuna watu wakisema huyu pekee ana shida kweli, tumsaidieni. Sasa mtu pekee ana shida kweli huyu. Ndio tumejaa dakika kidogo tu. Kujaa jamaa kaona.
Mambo mengi.
Msikilizeni.
Yule mtoto kamleta nani?
Yule ndio tumekaa kesi yote tuzungumza hapa, ndio anakuja mtu na mtoto huko alimtoka si wapi huko. Ndio anakuja jamaa na kitoto. Tukaona hapo ndio kichanga sasa. Tukaona kumbe uchizi huu mzee mchanga kiasi hiki. Mimi labda mtoto wa miezi angalau na miaka 2 3. Kichanga. Kuna jamaa kumbe kesi mtoto yeye mchanga kama hivi. Bana jamaa akamjazia hizi bana mpaka kaemewa jamaa mwenye kasalenda.
Huyu ni mmoja wapo ya shuhuda wa tukio hili, anaweza akatueleza mawili matatu. Bwana mzee, hebu tuambie kulijiri nini hapa?
Wajue wewe ni nani hivi na hivi, hamna hujaenda. Mbona nitoroka? Na demu kachukua mazingira na yeye kaenda pale wanakutana wote.
Walipata boti pamoja wakaja mpaka
Na mimi naondoka, una tiketi? Akamwambia mimi tiketi. Akatoa hela. Alipa tiketi. Kule Wazanzibar si wanapendelewa sana kuliko mbongo kwenda kupata pale. Kapewa sahihi tiketi.
Kwa sababu wewe sasa najua mimi nahangaikia huku au mtoto yeye anajua nahangaikia kule.
Sasa Tena hapa.
Anachukua Hata kisijaribu.
Kule kashakimbizana naye. Au kwa kufeli huo uongo. Mara mwisho kabisa mwisho tenge anakufa.
Watu wanachanga begi Yule jamaa juu.
Yule binti yule ni wa Unguja. Yule mshikaji ni wa huku.
Wabongo. Alikuwa anafanya kazi kule na amekutana na kijiji, yani kama una demu hivyo unaenda unalala kwenye chumba, umepanga chumba labda almost kama 2 months ago, unaishi yote kienyeji yenyeji, hakuna mtu yote anakujua, mimi na tunajuana si wawili, ndio kitu kimetokea.